Kwake Simon Jacob kutoka Ngara, Kagera, na ameandika, zamani watumishi wa Mungu walivumilia mateso na kuendelea kuitetea imani. Je, kwa nini leo Wakristo baadhi wanashindwa kuvumilia mateso, badala yake wanathamini mali? Na sisi kama Wakristo waajibikaji tunaweza kutumia mbinu gani ya kuwajengea msingi thabiti ili kuendelea kuitetea imani?
Kwa kweli kuna mara nyingi tunalegea, mara nyingi tunalegea, na labda tunalegea kwa sababu hali sio mbaya. Lakini nakwambia ukweli, kama leo angesema Wakristo naanza kuwaua, kuna wengine watakana Kristo, lakini kuna wengine wengi ambao baada ya kuimarika utaona cha ajabu. Hata yule alikuwa anaiona legelege, utaona anasema mimi niko hapa, niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Unajua hali inapokuwa mbaya, vile vile Mungu anakupa neema ya kuweza kuhimili yale mateso, kuhimili yale. Kwa sababu unapofikiria wale wa mashahidi wa Uganda, wewe fikiria ukitia kakidole kako kwenye moto unalia kama mtoto. Lakini wao wanawaviringisha katika kuni na wanawachoma katika nani? Katika wanatengeneza kifurushi cha miili iliyozungushwa kuni na wanawawekea moto, lakini bado wanaimba. Hivyo nakwambia na sisi vile vile, labda wengi, natumaini wengi, kama tungetoa kitu kama hicho watakuwa imara.